الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maa salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul a'izza, ndugu watukufu, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa inna taqwallahi yujibu al-khuluda fil janna, hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo humfanya mtu awajibike kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani takatifu, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni 12 tangu Mungu aumbe mbingu na ardhi, kama ilivyo katika kitabu chake, kama alivyoandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kama ilivyo katika Lauhul Mahfuz na Qur'ani ilivyoeleza. Miongoni mwayo ni hiyo minne mitukufu, na kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa miezi ni 12. Kati ya miezi 12 kuna minne mitukufu, mitatu imefuatana na mmoja uko kando. Na bila shaka sisi tupo katika miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kueleza kuwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika hizo nafsi zenu ndani ya masiku hayo, ndani ya miezi hayo hiyo, msidhulumu nafsi zenu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazungumzia waumini ya kuwa piganeni na makafiri wote kama wao wanavyowapiga nyinyi wote. Kwa hivyo maneno yako wazi ya Mwenyezi Mungu, ikiwa wao watasimama wawapige nyinyi, basi na nyinyi muwapige wao wote kama wao wanavyowapiga nyinyi. Piganeni nao wote kama wao wanavyopigana na nyinyi. Kisha mjue ya kuwa Mola yu pamoja na wenye kumuogopa. Aya hii ni aya iliyobeba mambo makubwa, lakini tuangalie moja kati ya yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza, tukiwa tumekabiliwa na siku tukufu zaja, pamoja na kuwa pia tumo ndani ya siku tukufu, kwa sababu miezi yenyewe tulionayo au mwezi ambao tayari tuko nao ni katika mwezi mtukufu, miongoni mwa miezi mitukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokewa na Ibn Abbas. Ibn Abbas atuelezea maneno aliyoyapokea kutoka kwa Mtume wakati aliposema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa ma min ayamin, hakuna katika masiku, ma min ayamin, hakuna katika masiku, al-amalu salih fiha, amali njema ndani ya masiku hayo, ahabu ila Allah, zinapendeza au inapendeza hiyo amali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayyam, kuliko amali zitakazokuwepo ndani ya masiku haya. Waliohutubiwa wakielezewa maneno haya wakaruka na swali kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa heshima na adabu, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, walal jihadu fi sabilillah, hata pia jihadi fi sabilillah yaweza kuwa yashindwa mapenzi yake na amali iliyofanywa ndani ya masiku haya. Kwanza swali na sisi tujiulize, lima saala sahabatu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wala aljihad? Mbona au kwa nini mbona masahaba wamemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam wala aljihad, wala jihadi pia? Ni kwa sababu alimu wafahimu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min taalimihi, wamejua na wakafahamu kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, katika mafunzo yake amewafunza anna dhirwata sinami, kwamba kilele cha mwanadamu katika dini yake aljihad, ni jihadi. Sasa ndipo wakaja kumuuliza Mtume, wala jihad fi sabilillah, hata hii jihadi fi sabilillah itashindwa na amali za siku hizi? Sababu jihadi ni amali kubwa sana na ni kilele cha mtu katika Uislamu. Ndipo ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam ameishi katika utume miaka mingapi? 23 ni mtume. Miaka mingapi? 23 ni mtume. Lakini iangalie jihadi kuanzia mwaka wa kwanza wa mtume katika utume, ipo? Haikuwepo. Mtume hakwenda kupigana wala hakutuma mtu, bado atengeneza watu, awatoa katika mashina ili wakue wafike kilele, ndio awaambie wende katika jihadi. Ang'ang'ana na akida mpaka walipohama. Miaka 13 imefanyaje? Imekwisha. Aingia Maka mwaka wa kwanza hamna, mwaka wa pili katika miaka 23 mpaka mwaka wa pili mtume walitakuwa huo ni mwaka wangapi? Wa 14 ndio watu waambiwa kwenda jihadi. Kwa hivyo jihadi imetukua kipindi kifupi kupigana kuliko kutengenezwa kwanza mtu ili afikie kilele.
Ndio walivyomfahamu vizuri Mtume, wakamwambia wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah, kwa sababu si yoyote wala si amali yoyote inayoweza kwenda kuishinda jihad. Na ndipo wakaliuliza hili swali, Mtume akamwambia wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi fi sabilillah haiwezi kushinda amali itakayofanywa katika siku hizi ambazo ni siku tukufu, siku 10 zinazokuja. Aendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha ule uzito, akasema isipokuwa mtu, qal wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi, ametoka kwa nafsi yake mwenyewe kwenda kupigana jihadi, wa malihi, na mali yake, falam yarji min dhalika bishay, hakurudi kutokana na hizo na kitu chochote. Ina maana amekwenda yeye hakurudi, yamekwenda mali yake hayakurudi, katwaliwa yeye na Mungu na mali yake katwaliwa. Huyo ndiye ambaye anaweza kushinda amali ilofanywa katika siku kama hizi. Sasa ikiwa uzito na ukubwa na ubora wa amali hizi, maneno ni haya, je, twafaa kupoteza fursa sisi? Ndipo Mungu akasema katika aya hii hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Dhulma ya kwanza ambayo ndiyo ilikuwa tuifikirie mwisho ni kule mtu kukosa kufanya mazuri. Yaje haya masiku, ipite hii miezi, ikawa wewe hukufanya chochote, ambapo karibuni ulikuwa katika hali nzuri pindi Mwenyezi Mungu alipokuambia waltukmilu liddata waltukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mbona ulipoambiwa litukmilu liddata ulikuwa wafanya nini? Ni idadi ya kitu gani kilichokuwa tatakiwa? Ilikuwa ni nguzo ya Uislamu waifanya, na nguzo yenyewe uliokuwa ikifanya ilikuwa imeongezewa vitu vingi ambavyo vitaifanya ile nguzo wewe uwe ni katika watu wa peponi. Ulipoambiwa ufunge, ukaambiwa utoe sadaka. Ulipoambiwa ufunge, ukaambiwa usome Qur'an. Ulipoambiwa ufunge, ukaambiwa uwe na silatur rahim. Ulipoambiwa ufunge, ukaambiwa uwe na subira. Ulipoambiwa ufunge, ukaambiwa utangamane na watu kwa wema. Haya yote Mwenyezi Mungu alikwambia ukamilishe idadi na hali kama hii. Je, ukikamilisha idadi yale yafungwa? Hayajafungwa. Ndiyo hapa sasa Mtume akuleta kukwambia yale yale yana uzito wake katika masiku na miezi hii. Sasa katika tukmil iddata ilikuwa ni saumu, wal amalu salih saumu min al a'mali salih. Siku zaja ikiwa miongoni mwa amali njema ni saumu, usije ukakosa na wewe kupata saumu katika siku kama hizi. Ikiwa Mwenyezi Mungu alikwambia walitukabirullaha, na umtaje Mwenyezi Mungu pale kumdhakira Allah Subhanahu wa Ta'ala, faltazdad, basi uzidi Katika hizi siku zinazokuja, dhakiran lillahi subhanahu wa ta'ala, walitukabbiru llah ala ma hadakum, kwa kile alichokuongozeni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikuwa amewaongoza kwa lipi? Kwa kufanya mazuri. Kullu naw'in min al-a'mali salihah allati hadaka Allahu ilaiha faltastamsik biha, shikana nayo, usije ukapitwa na haya masiku yale ambayo Mwenyezi Mungu akwambia alokuongoza nayo ukawa unayafanya yaweko na hapa. Ala ma hadakum wala'allakum tashkurun, na hakika ninyi mutakuwa ni waja wa shukurani. Na tumemuona mwalimu wetu kipenzi chetu Annabiyu sallallahu alayhi wasallam haqqaqa lana biqawlihi mujiban liAisha radhiyallahu anha hinama qalat lahu ta'attufa. Tulimuona Mtume akimjibu bibi yake Aisha wakati Aisha alipomwambia Mtume kwa huruma ya kumhurumia Mtume kwamba wewe Mtume, Mungu kakusamehe ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kwa nini wajisumbua hii? Fahaqqaqa laha walana, akamuhakikishia Aisha na sisi kuwa yeye yale aliyoyasema Mwenyezi Mungu, wa la'allakum tashkurun, qaila afala akunu abdan shakura, basi nami siwi ni mja wa shukurani. Kwa hivyo Mtume imebainika wazi kuwa yeye Mungu aliposema wala'allakum tashkurun, hakika nyinyi ni wenye mutakuwa ni wenye kushukuru. Mtume imepita moja kwa moja shukrani yake kwa ibada yake na amali zake, na sisi tubakie katika shukrani. Ikiwa tulikuwa twasimama usiku, na ndani ya masiku haya tusimameni usiku. Na mengi ambayo Mwenyezi Mungu alituongozea katika miezi iliyopita, utakuta kuwa tulipokuwa twamaliza Ramadhani tulikuwa twatoa zakatul fitr. Leo yaja haya masiku, sadaka zisikome, lazima zifanyiwe kazi, zizidi kutolewa. Kule ulikuwa watengeneza ili yadumu yale ya kutukuliwa kuwa mtu atakuwa ni kama aliyefunga mwaka mzima. Hapa wewe unajenga siku za furaha. Hizi ni siku za hakika mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake, kwa sababu amesema mwenyewe, ma min ayami, hakuna katika masiku al-amalu, amali as-salih, njema, ahabu, inayopendeza zaidi. Kwa hivyo siku za hakika ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ikiwa wayataka, la hutaki, jua hasira zitakuandama. Ni siku za hakika ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa tulitoa zakatul fitr, na huku tutoe nini? Sadaka. Pia tuna na udhiya, atakuweko katika siku zake. Kwa hivyo hilo ujibidiishi, usipange tu kuwa biriani utakayoinunua au utakayoagiza, panga pia udhiya utakayemchinja. Naam, ikiwa vile vile twamuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu wa adhkar, na vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu wa uongofu na alikuwa ni mja wa shukurani. Kisha Ndani ya miezi hii pamoja ambapo kuna haya masiku matukufu, Mwenyezi Mungu aliposema kuwa msidhulumu nafsi zenu kwa sababu ya kufanya maovu. Hii ni upande wa pili. Upande wa kwanza tunasema msidhulumu nafsi zenu kwa kuacha kufanya mema mazuri kama haya kila aina, walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, japo kukutana na nduguyo kwa uso wa furaha. Ya lal hasara, ni hasara iliyoje ikiwa kuna watu ndani ya miezi hii wameteta. Ndani ya miezi hii pengine hivi kuna watu wameteta. Mtu kuteta na jirani yake, mtu kuteta na ndugu yake, mtu kuteta na mzazi wake. Huu ni ubafukoe. Tuapeni tabia za ubafukoe. Mwenyezi Mungu hawapendi watu hao. Imefikia kwa kuupenda ubafukoe Waislamu waloambiwa hata kupigana jihadi wasende kupigana jihadi ndani ya miezi hii, mpaka wawe wao wataanza kufanyaje? Kupigwa. Waislamu imefikia wakati ndani ya miezi hii huteta, ndani ya miezi hii hupigana, mpaka imefikia wakati ndani ya miezi hii huuana. Iko wapi taswira ya kumwelewa Mwenyezi Mungu katika maneno yake? Iko wapi taswira ya kumwelewa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake? Ndani ya miezi hii mitukufu, kwa hisabu ya sehemu tunazozijua ni vijiji 100% Waislamu, tayari pameuawa watu wawili, wala hakuna sababu ya kuwalifanyike hili. Ni kuonyeshana ubingwa atina ushujaa, ambapo sisi hatukuwekwa katika mambo hayo. Ushujaa wetu tuliowekewa ni ule alotuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa jihad, wakati wa jihad. Lakini imekuwa Waislamu huwana wao kwa wao, tena katika miezi mitukufu ya Mwenyezi Mungu, tena alipokataza Mungu kuuana zaidi, tena alipokataza Mwenyezi Mungu katika vita vitukufu visipigane, akawaambia wacheni mpaka iwe ni nini? Fa in qatalukum faqtuluhum. Tuko wapi Waislamu? Tunafikiria nini? Kisha twasema ati tuna taabu, kisha ati twasema mvua hainyeshi, kisha twasema twataka matunda, kisha twalaumu viongozi. Na Mtume alisema kitambo, hakika nimemuomba Mwenyezi Mungu niliyomuomba, na Mwenyezi Mungu akamjibu yale aliyoyaomba, akamwambia ya Muhammad, inni idha qadaytu qada'an la turad la yurad, mimi nikipitisha jambo halirudi. Umeniomba nisiangamize ummati wako wote kwa mara moja, siwaangamizi, siwaangamizi. Lakini itafikia mahali ikiwa watakuwa yuhliku ba'dhuhum ba'dha, wanaangamiza baadhi yao kwa baadhi, na wanashikana mateka baadhi yao kwa baadhi. Umeniomba msiwaletee adui wa kutoka kando, sitawaletea. Lakini wakiyafanya haya, nakwambia wakihalalisha damu zao wenyewe, Basi nitawaletea adui ambaye hakutokana na wao. Tungojeni. Tukiwa tukifanya hatujali. Na hii ni dua ambayo Mtume aliitikiwa na Mungu, lakini kwa masharti wasiwe wataangamizana wao kwa wao, wasiwe wanahalalisha damu zao, na wasiwe wanafanya na mateka wao kwa wao. Basi sitowaangamiza kwa mara moja, lakini wakiyafanya haya nitawaletea adui ambaye hakutokana na wao aje awamalize. Tena twamuonyesha Mungu jeuri ndani ya miezi hii. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Jamani, turudini nyuma kwa miezi hii mitukufu na siku hizi tukufu, kila mmoja akae chini afikirie wapi tumekosea na tulikoseaje, ili turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa twaomba mvua, lakini tumebadilisha, twamwambia Mwenyezi Mungu badala ya mvua inyeshe ardhi ioteshe, imekuwa mvua ya ardhi ni damu. Damu huotesha nini? Damu huotesha chuki, na ndizo zimeota kwa kila upande, ndugu kwa ndugu wauana, miji kwa miji wauana, taifa kwa taifa lapigana, hakutambulikani. La yaarifu qatilun limadha qatala wala maktulun limadha kutila. Imefika hali hajui mwenye kuua kwa nini nimeua, hajui mwenye kuuawa kwa nini nimeuawa. Ndizo hali tulizonazo, kwa sababu tumegeuza, badala ya mvua ioteshe miti tupate matunda, tumekuwa twanyesha, twaleta mvua ya nini? Ya damu. Kitakachoota ni nini? Ni chuki na hasira na uharibifu, na itaendelea kuharibika miji na mataifa ikiwa hatutabadilisha tukaiomba mvua badala ya damu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.